Ni majonzi kwa taifa letu lote la Tanzania. Kipekee ingependeza sana kama leo ningekuwa nimekuja kushuhudia kijana wetu akiwa na graduate, lakini leo nimekuja kushuhudia akiwa hawezi kusema. Ni majonzi makubwa sana, na kila sababu ya kuombeana kwa Mwenyezi Mungu, kutiana faraja. Kazi ya Mungu haina makosa. Kipekee naomba nichukue fursa hii kushukuru mkoa kwa jitihada zake walizochukua katika kushughulikia sakata hili, na naomba niwahakikishie, lazima haki itatendeka, lazima haki itatendeka. Haiwezekani sisi ambao tunawacha watoto wetu waende shule tukiamini kwamba ndio sehemu salama ya watoto wetu kwenda kujifunza, iwe sio sehemu ambayo ni salama. Na nyie nyote ni mashuhuda, kwa nia ya upendo wa Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Joseph Magufuli kutaka watoto wetu wasome tena bure, haiwezi kawa ndio kama chuo cha mafunzo kwa ajili ya viboko. Naomba niwahakikishie jambo hili haliwezi likaachwa likapita hivi hivi. Tuseme inatosha. Amekufa huyu, iwe fundisho kwa wengine. Na mwalimu mkuu umeliweka vizuri, naomba tujitathmini. Naomba niendelee kukusihi sana baba mlezi, ambaye umesema kwamba baada ya tukio hili mpaka unaomba ikiwezekana upumzike katika kazi ya kuinjilisha. Naomba nikutie moyo. Huu ni mtihani ambao umeupata, ni mtihani mkubwa, una wajibu wa kuushinda kwa kupitia Kristo. Naomba tumtizame Kristo aliye tumaini letu sisi sote. Kwa niaba ya Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, tumekuja kuwapa pole, pole ya kutoka kwenye sakafu ya mioyo yetu sisi sote. Tumekuja na rambirambi kiasi cha shilingi milioni 2, naomba mkipokee. Bwana Yesu akawe ndio faraja, yeye ndio atufariji kwa nguvu zake. Kwa sisi wanadamu hatuna namna ya kuweza kujifariji. Mungu awabariki.